Kumbushe tu show ambayo inaitwa Bingwa Season 1 ambayo kila siku unapata kuitazama pale kupitia TV3 ambayo inapatikana katika kisimbuzi cha Star Times. Inahusu nini? Wewe unatakiwa kufahamu na kuifuatilia, lakini kubwa ni lifestyle ya maisha ya Kitanzania, vijana ambao wanatuonyesha ni jinsi gani ya kuishi katika sehemu moja, lakini pia mwisho wa siku anapatikana bingwa mmoja tu ambaye anaondoka na kitita cha shilingi milioni 10 akiambatana na gari, na atakayochukua wewe ifuatilie, alafu utajua mshindi ni nani. Mimi naitwa Jacob Mbuya na leo nipo katika kijiwe fulani hivi, na nikukumbushe tu kijiwe chetu huwa kinatembea kila mahali. Tunataka kufahamu mjadala wetu unahusu nini leo hii, lakini utawafahamu wenyewe tunazungumzia nini. Kabla ya kwenda kwenye mjadala moja kwa moja, nikukumbushe tu leo tunachokijadili ni kuhusiana na marefari wanaochezesha soka Tanzania bara, ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia ligi daraja la kwanza na ligi nyingi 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 za hapa nchini Tanzania. Watu wengi walikuwa wakitoa lawama kwamba kila mwaka vioja au madudu ndio yanaongezeka. Vipi kwa msimu huu unaokuja? Labda tuwasikie kwanza wadau wenyewe kuhusiana wanalozungumza. Marefa wetu wanazidi kuboronga au kila siku inavyozidi kwenda tunaanza kupata ile krimu ile? Maana tumeshapata kuona katika michuano mbalimbali hatutoi hata refa mmoja kwenda kushiriki katika michuano ya kimataifa huko AFCON wapi huko kwenye Confederation huko au klabu bingwa. Nini tatizo? Labda hili ndo tuweze kulijadili kuanzia sasa hivi.
Mimi kwa majina naitwa Andrew Chilagula, ni mwanachama katika tawi la Kwakopa.
Ndio mzee Chagula.
Namba yangu ya wanachama ni 12240. Kuhusu hili swala la marefali, marefali kusema kweli bado hawajaanza kufanya vizuri. Marefali bado wanabolonga, kwa sababu kuna mechi kadhaa wakichezesha hata mtu ambaye haujui urefali anajua kweli hapa wamekosea. Kwa hiyo tunacho tu waomba wafanye vizuri ili mchezo iende vizuri. Kutokana na nini? Wakichezesha vibaya basi hata mechi yenyewe inakuwa sio nzuri siku hiyo. Ila kuna kipindi fulani kuna wengine wanajitahidi, lakini wengi wao bado wanakosea katika uchezeshaji wao. Sijui sheria hawazijui vizuri, sasa asielewi hapo. Lakini kuna sheria zingine hawazifati kama inavyotakiwa.
Mzee Chagula, nataka nifahamu kitu kimoja. Unavyohisi wewe kwa upande wako, shida iko wapi? Kwenye mafunzo wanapofundishwa au wenyewe tu wanashindwa kujua kazi yao?
Kwenye mafunzo anaweza akawa anafundisha vizuri, lakini sasa kule kuielewa ile sheria yenyewe ndio inakuwa tatizo. Alafu na kitu kingine wanakuwa hawawezi kufuatilia vizuri ule mpira nani, hawaendi na kasi ya mpira. Sasa kama haendi na kasi ya mpira, anajikuta ametoa maamuzi ambayo hayastahili.
Sawa sawa. Bana, anza kujitambulisha jina lako.
Kwa majina anaitwa Juma Muhammad, ni mkazi wa Kwakopa. Mimi binafsi huwa inanumiza sana na nachukia sana vitendo ambavyo vinafanyika uwanjani, lakini kwa mtazamo wangu mimi sitoingia sana kwenye kuwalaumu marefa moja kwa moja. Kidogo nitapishana na mzee wangu, ingawaje marefa wanafanya vibaya, lakini naweza nikaangazia kwenye chachu ambazo zinawapelekea labda pia marefa kuboronga zaidi, hususan katika vilabu viwili vikubwa pa Tanzania, Simba na Yanga. Mi nadhani mihemko ya viongozi na wanachama na wadau wa michezo kupitia vilabu hivi vinapelekea sana na inakuwa vinawashawishi sana, vinawapa hamasa wale marefa kufanya vibaya zaidi. Kivipi? Kuna wakati marefa watachezesha, watasema Simba anapendelewa. Kuna muda watu wa Yanga watasema Simba anapendelewa, kuna muda watu wa Simba watasema Yanga wanapendelewa. Sasa pale marefa wakati mwingine wanaingia na attention kubwa sana, wanaingia na wasiwasi mkubwa uwanjani. Kwa hiyo kile ambacho walipanga kukifanya kizuri kinakuwa kibaya zaidi. Lakini kwa upande mwingine pia naweza kusema marefali muda wao labda ambao wanachukua zile kozi za urefa ni muda mchache sana. Kuna baadhi ya vitu wanashindwa kuviweka vizuri, Lakini nyuma ya pazia wao wanajua zaidi, kitu ambacho kinapelekea tunakosa marefa kwenye African, tunakosa marefa kwenye mashindano makubwa ya Kiafrika ni kutokana na ule ubovu wa marefa wetu ambao tuko nao Tanzania.
Labda hapo hapo Bwana Juma, kuna swala hili la rushwa kwa marefa. Hili pia linachangia kuwaharibu au wenyewe wanajiendekeza kwamba hili swala kwamba mtu hela iwepo ili wachezeshe vizuri, lakini pia hilo swala lipo.
Swala la rushwa siwezi kulitolea ufafanuzi kwamba lipo, wala siwezi kulikataa kwamba halipo, lakini kikubwa zaidi ni nani ambaye anatoa rushwa? Ambaye anatoa rushwa ni muhusika katika timu husika. Labda tuchukulie Yanga watatoa rushwa ili ashinde ile mechi, au Simba atatoa rushwa ili ashinde ile mechi, au Azam atatoa rushwa ili ashinde. Kwa nini vile vilabu visitengeneze timu bora, timu ambayo na wachezaji wazuri, miundombinu mizuri, ili mradi apate matokeo uwanjani kuliko kutoa rushwa? Kwa kiubinadamu refa anaweza kuchukua pesa akipewa kwa timu pinzani, labda katika zile timu mbili ambazo zinacheza, hawezi kuacha ile pesa, lakini hatuwezi kumhukumu kwa sababu hatukuona ni muda gani ambao anapewa rushwa. Mimi nadhani vilabu vingi vya Tanzania wajiwekeze kwenye kuwekeza wachezaji, kuweka miundombinu yao mizuri, na marefa nao waangalie na waheshimu kazi yao. Nadhani likifanyika hili ligi yetu itakuwa kubwa zaidi. Lakini ya masuala ya marefa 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 marefa, na wao pia wanakosa nafasi kubwa ya kuchezesha ligi mbalimbali ya Afrika kutokana na mapungufu yao na udhaifu wao katika uchezeshaji.
Kuna swala uliongelea hapo kabla hujampa mtu mwingine maiki, wadau wa mpira, wanachama, mashabiki wanawatengenezea tension kubwa sana marefa, ndio maana wanazidi kuharibu.
Ndio.
Unafikiri hili linachangiwa na mashabiki au wadau wa mpira kutofahamu sheria au kwamba kila mtu anajua mpira?
Hili linachangiwa na poor leadership, kwa sababu mpaka tukisema poor leadership ni baadhi ya viongozi ndio ambao wanatoa hamasa kwa mashabiki zao au kwa wanachama wao kupelekea kwamba kuhakikisha kwamba watu waamini kwa marefa wanachukua hela. Labda tuchukulie mfano Simba atacheza mechi zake, anapata matokeo magoli labda matatu mawili, lakini kuna penalty mbili kanyimwa, ila amepata matokeo mazuri. Yanga amecheza amepata magoli mawili, kanyimwa penalty mbili, lakini kapata matokeo mazuri. Hiyo haiwezi kupelekea shida sana. Lakini unakuta timu inapata goli moja, kanyimwa penalty mbili mfano, ambazo refa kwa udhaifu wake kuziona, au tuseme kachukua hela upande wa pili, au timu haikupata matokeo ni 0-0 au 1-1, lazima malalamiko mengi yatakuwepo. Mimi nadhani vilabu vitengeneze timu zao vizuri na shirikisho la mpira liwatengeneze marefa wao vizuri ili ligi iweze kuwa nzuri, kwa sababu kama msimu unaoanza Azam ameweka hela nzuri, kwa hiyo ligi inatakiwa iwe nzuri zaidi kuliko kupiga kelele kila siku za marefa marefa marefa, ingawaje viwango vingi vya wachezaji ni vibovu. Kwa hiyo marefa inakuwa kama ni changamoto pia kuwaeka sana, ingawaje wanaharibu. Asante.
Kaka, kwa upande wako, kwa hebu jitambulishe kwanza, alafu tuambie
Kwa jina naitwa Nason Michael Kazaura, ni mdau wa soka wa hapa Tanzania.
ili swala la marefa waamuzi kwako unalionaje?
Mimi kwa upande wa marefari nitakita sana kwa bodi ya ligi. Bodi ya ligi wanahitaji sana wasimamie kwenye kozi za marefari. Tunaona marefari wengine wana beji za FIFA, lakini anapokwenda kuchezesha uwanjani unakuta anachezesha maduru matupu. Kwa hiyo bodi ya ligi wawe makini sana, watafute kozi zilizokuwa na za muhimu, marefari wapate changamoto nyingi, kwa sababu unaangalia kuna matatizo yanatokea uwanjani, matatizo mengi sana. Nikiangalia kama mechi ya juzi ya Simba na Yanga ya Kigoma, anakuja yule Mwamnyeto anaenda anamkanyaga makusudi Luis Nixon, na refa yuko pale pale anaangalia. Sasa unashangaa yule refa ana beji ya FIFA au ana nini, lakini anashindwa kutoa hata penalti. Mwisho wa siku unakuta mashabiki kule wanarusha chupa, wanafanya timu zinafungiwa, mashabiki wanapigwa faini kutokana na marefari kuwa bovu. Kwa hiyo naomba bodi ya ligi wawe makini sana, msimu wa ligi unaanza, wajaribu kutafutia marefari waliokuwa bora, kwa sababu ukiwa na marefari bora na ligi itazidi kuwa nzuri, tutapata bingwa aliyekuwa bora, ataenda kuiwakilisha nchi vizuri huko mashindano ya Kiafrika. Kwa sababu huwezi ukawa na refa bora, refa na board begi ya FIFA, afu ukiangalia kwenye mashindano ya Kiafrika Refa anaenda kwenye Copa Test, hakuna hata refa mmoja Tanzania ambaye anachaguliwa kwenda kuchezesha mechi hata moja kwenye ligi ya mabingwa au ligi ya Chani au AFCON. Kwa hiyo unakuta changamoto kubwa sana kwa bodi ya ligi. Mimi najikita hapo kwenye bodi ya ligi, wawe makini sana, tupate marefa bora ili tuwe na ligi bora, tuweze kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa.
Kwa jina naitwa Abed Mzee Dione au namba 7 ya zamani. Kuhusu swala marefa,
Winga ya zamani.
winga zamani hiyo huko Bagamoyo, Kuchele.
Sawa sawa.
Sio Kuchele kule, Kumwetu kule.
Sawa.
Kuhusu swala la marefa, mimi naweza watu wengi tunapenda kuwalaumu marefa, lakini lazima tujue marefa nani binadamu. Na matatizo hayo ya marefa sio kama yatatokea hapa tu. Hata Ulaya tunaona huko kwenye ligi za Ulaya huko Liverpool labda na Arsenal, au Liverpool maybe anacheza labda na Newcastle vile vile. Ila kingine kinachoelekeza kwa marefa ya Tanzania kwa very poor ni kutokana kwenye kama walivyosema walivyopita wenzangu kuhusu mashindano ya kimataifa ya Afrika, hakuna hata refa mmoja anakwenda kuchezesha. Hata yule kukaa tu wa nje kabisa sijui nani, hakuna. Kwa hiyo hapo ni jinsi gani inavyoonekana kwa marefa Tanzania hamna kitu. Kuanzia msimu huu, tuache msimu uliopita, uliopita ishapita, tuendelee msimu huu. Kuna huu uongozi mpya, japo rais ndio yule yule, lakini kipindi kipya. Anatakiwa sasa aanze na marefali kwanza. Sababu marefali ataanzaje? Hawezi kujua nyuma pazia kuna nini. Lakini kwa wastani wewe mwenyewe hapo bwana mtangazaji, kama ukiwa hujalipwa mishahara miezi mitatu uweze ukanani. Kwa hiyo swala hilo kwanza watakiwa TFF waliangalie vizuri. La pili, wao wenyewe marefali watakiwa wawe na nani, wajitahidi wenyewe kama wenyewe ili kupiga sifa zao, kupeleka sifa zao mbele, wasiishie hapa hapa. Na swala lingine, kila timu sasa hivi za ligi kuu, sio ligi kuu, timu yote kwanza la daraja la kwanza, daraja la pili, daraja la ngapi, ijitahidi kutengeneza timu yake. Huwezi ukatengeneza timu mbovu alafu ukategemea marefa. Refa ni binadamu kama alivyosema brother hapo. Umenyimwa penalty huku ngoma imetoka sare sare, unasingizia refa kaninyima penalty, wakati sangine refa naye kwa hajaona. Sio kama kila nani atoe atatoa penalty ngapi?
Lakini kama ukishinda refa kwenye mapenati haongei.
Ukishinda refa kakunyima penalty huwezi kuongea.
Tutaongeaje wakati magoli mengine yapo tayari unayo.
Unaona? Kwa hiyo iko hivyo, na timu nyingi marefali wanapata lawama nyingi sana kwenye timu hizi kubwa hizi. Hizi timu kubwa hizi ndio zinatoa sana lawama kwa marefali. Unaona? Hizi timu kubwa hizi zinatoa lawama kwa marefali kutokana vikosi vyao hawezi kuvinani vizuri. Wewe huwezi ukashinda goli moja moja. Wamekuja watoto wamesawazisha dakika za mwisho na mlaumu refa. Inakuwaje? Lakini ukishinda tatu, wamekuja wametia goli dakika za mwisho 3-1, haina shida. Unaona? Oh, ndio hivyo tu.
Bwana, hii swala zima limezungumzwa hapa. Swala zima limezungumzwa la nini? La malipo. Huenda malipo yao yakawa madogo ambayo yanawashawishi wao kutafuta nini? Rushwa labda. Hili linawezekana, au linawafanya washawishike kufanya vibaya. Hili kwako likoje? Anza kujitambulisha jina lako.
Kwa majina naitwa Jafu Abdalla Hamisi Mkulaga, ni mwanachama wa tawi ile wa Kakopa. Kifupi, unachokiongea kinawezekana. Malipo, yani malipo ndo anachangia sana, kwa sababu bodi ya ligi imepanga mishahara 3,000 3,000. Klabu ikaja kutengeneza mazingira kumfuata refa kama bwana, kuna milioni 2 hapa rafiki yangu, game nataka ashinde timu fulani, unasemaje? Hawezi kuikataa. Kwa hiyo shida ndio iko hapo, malipo. Sio mtu anakwenda, refa anakwenda kwenye mafunzo yote yanayotakiwa, lakini cha ajabu hafanyi vizuri. Mpira ukiisha, yeyote atakayeshinda aliyofungwa lazima alaumu tu refa alikuwa mbovu, hata kama amefanya vizuri. Ndio itakavyokuwa hivyo, na ndivyo inavyokuwa kwa mipira yetu ya Kiafrika hii, ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo cha msingi hapa, bodi ya ligi ikae chini, Itengeneze mishahara mizuri kwa marefa, tuepukane na hizi adha na aibu aibu hizi. Hilo ndo la kwangu la mwisho.
Turudi kwako hapa kwanza. Umeibua hoja hapa moja ambayo sidhani mpaka sasa hivi imetafutiwa suluhisho. Swala la kulipwa kiasi kidogo marefa, hii ndio itakuwa suluhisho la wao kutofanya vibaya?